Ya chumvi, lakini mimi nazungumzia Baali. Baali. Baali ni jina la Mungu, Mungu asiye Mungu Yehova. Ni Mungu aliyeabudiwa na watu mbalimbali. Watu wa Kanaani walimwabudu sana Mungu Baali. Anaitwa Baali, sio bahari, ni Baali. B A A L I, Baali ndivyo anavyoitwa. Kisa kinachozungumzia sana habari za Mungu Baali kinapatikana Wafalme sura ya 18. Halo? Wafalme 18. Wafalme sura ya 14, ya 18. Wafalme wa kwanza sura ya 18. Wafalme wa kwanza sura ya 14, ya 18. Mstari tunaanzia wa 20. Inasema hivi: basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno, hawakujibu. Walijua kuna atakayejibu. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kumbe Baali alikuwa ni Mungu anayeaminika kuwa ni Mungu. Watu walimwamini kuwa ni Mungu wa kweli. Manabii 450, 450 katika Israeli peke yake. Wakati huo Eliya ni nabii peke yake, nabii pekee wa Mungu Yehova. Maana yake waumini wengi walikuwa ni wa Mungu Baali kuliko waumini wa Mungu Yehova. Maana yake watu wengi walikubali kumwabudu Baali na wachache sana. Eliya alifikiri hata anayeabudu ni yeye peke yake. Mungu akamwambia, kuna watu wengi bado hawajapiga goti kwa Baali. Wako wengi tu. Usifikiri wewe ni peke yako. Yeye alimwambia Mungu, Bwana, mimi nimebakia peke yangu tu ambaye ninatangaza kuna Mungu Yehova. Akamwambia, hauko peke yako, kuna wengine bado hawajaabudu, ila bado hawajadhihirika bado. Nina watu nimejisazia. Sasa hapo anawaambia nyinyi mtasitasita mpaka lini? Kama Bwana ni Mungu mfuateni, kama Baali ni Mungu mfuateni. Hiki ni kisa kinachozungumzia zaidi habari za Mungu Baali aliyekuwa na manabii 450 wakati huo wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma haya maandiko marefu, tuone hiki kisa kilichozungumziwa, kisa kinachokumbukwa zaidi kuhusu Baali. Baali alikuwa ni mungu maarufu. Manabii ni 450, manabii peke yake. Jiulize, kila nabii ana wafuasi wake, ana watu chini yake. Manabii 450 wa Baali. Eliya anawaambia, jamani, mimi nataka mjibu, nataka muweke hili akilini kwamba tunayo miungu miwili maarufu hapa Israeli. Kuna Mungu Jehova ambaye mimi namuabudu na mimi ni nabii wake peke yake, na kuna Mungu anaitwa Baali ambaye manabii 450 wako chini yake. Sasa mtamfuata yupi? Watu wakakaa kimya, wakasema huyu leo hajipendi huyu. Ikafika mahali akasema, sasa ili tuone Mungu yupi anafanya kazi, watafutwe, waandaliwe ng'ombe wawili. Hao ng'ombe wawili wakishaandaliwa, nyinyi mlio wengi mnaanza. Akawatanguliza wao. Halo? Halo? Unajua Eliya alikuwa na hekima.
Kama angetangulia yeye, yuko peke yake, angefanya vile akafanikiwa, wale pengine wasingefanya, wangetegea lile zoezi, manake kusingekuwa na hukumu tena, kwa sababu anasema alifanya yeye, sisi hatukufanya. Lakini wakaanza wao walio wengi, wakashindwa. Waliposhindwa, Eliya anataka kuthibitisha Mungu wake. Ngoja niwaambie kitu, iko hivi. Zoezi hili mpaka wamelikubali, maana yake walikuwa na uhakika wanaliweza. Inaonyesha sio mara ya kwanza kushusha moto. Sio mara ya kwanza, haikuwa mara ya kwanza. Manake ingekuwa mara ya kwanza tu, mtu anakuja tu from nowhere anakuambia tu, bwana tufanye mashindano. Ebu wewe onyesha, nyanyuka utembee hewani. Alafu na mimi nionyeshe nitembee hewani, tuone nani ataweza. Alafu wewe ukubali kabisa na uitishe watu, tena wafuasi. Kumbuka hao ni manabii wa Baali, wanaheshimika na wafuasi wao. Manabii wa Mungu Baali wanaheshimika na wafuasi wao. Alafu wawaambie, waaminishe umma kwamba tunaweza. Manabii 450 wote wako hapo. Inaonyesha mkutano huo ulikuwa mkubwa sana. Kama manabii peke yake walikuwa 450. Ukisema tu kila mmoja aje na washirika 20 tu, aje na waumini wake 20 tu peke yake, kila nabii mmoja, una kama wangapi hivi? Kama 9,000 hivi. Sio mkutano mdogo huo, ni mkutano mkubwa mno. Halafu katika mkutano mkubwa wa namna hiyo, watu wanaoheshimika namna hiyo wanakubali mashindano ya namna hii. Maana yake walikuwa na uhakika wa pengine 100% au 80, 90 kwamba wanaweza kufanya. Wasingekubali kuingia kwenye jaribio hili wakati wanajua mwisho wa siku ni kifo au kupoteza waumini wao. Eliya anawaambia mashindano yetu ni haya, na wenyewe wanakubali. Sawa, mwanze nyinyi. Wanasema ndio tunaanza. Maana yake ni jambo walilolizoelea. Kitu kilichofanya jambo lile lisifanyike, inaonekana Eliya Mungu wake ndio alizuia. Lakini bila ya Eliya lile jambo lilikuwa linafanyika. Halo? Sijui kama naeleweka vizuri. Lile jambo ni la kawaida kabisa kwao, ndio maana wanakubali kirahisi kabisa. Leta huyo ng'ombe, wakachinja, wakaweka pale, wakasema Baali utusikie, Baali utusikie. Yaani maana yake kwamba kama vile unavyofanyaga siku zote, na leo sasa tumuonyeshe huyu anajifanya anajua. Eliya ametulia. Inawezekana hofu ya kibinadamu pengine ilikuja kwamba wakiweza inakuwaje? Wakiweza itakuwaje? Halo? Halo? Inawezekana kuna hofu ya kibinadamu ilikuja kabisa kwamba sasa wakiweza itakuwaje? Inawezekana hata na wewe unaweza ukapata hofu ya kibinadamu ya kawaida. Itakuwaje huyu nabii wa shetani akiweza? Ilipofika adhuhuri, Eliya akawa na uhakika sasa haiwezekani. Haiwezekani sasa. Sasa hapa ndio ameshachemka. Akasemaje? Muiteni kwa sauti kuu. Anawadhihaki sasa. Ile kutamba sasa. Muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Huenda amelala au anasafiri, yuko safarini, au ana shughuli nyingi. Muiteni sana. Maneno ya dhihaka kweli. Maana yake wangemshinda angewakoma. Muiteni tuone, si mnamwamini? Lakini ni adhuhuri. Hakuanza hayo maneno jioni, asubuhi wala mchana. Adhuhuri ndipo alipoanza kuleta dhihaka. Wakashindwa, ile siku ikapita. Siku ya pili yake jamaa akaijenga madhabahu iliyobomoka. Manake wale katika kufanya ile walikuwa wana Kuna shughuli zinaendelea, pengine wanarukaruka au wanazunguka zunguka. Maandiko anasema akaijenga upya madhabahu iliyobomolewa. Alipojenga upya akachinja ile ng'ombe, akaweka madhabahu kwenye madhabahu, alafu akajiamini zaidi kwamba msije mkasema niliweka baruti hapa, msije mkasema labda kuna kioo hapa kiliakisi mwanga wa jua kikalipua, msije mkasema labda kuna cheche ilitokea hapa wakati wa kurusharusha kuni ikasababisha. Mwaga mapipa 4 maji. Akachimba mifereji kuzunguka madhabahu, kachimba mifereji ili maji yasitoke, kuni ziwe ndani ya maji. Wakamwaga mapipa 4. Akasema mwageni, mwageni tena. Wakamwaga tena, wakamwaga mara ya tatu. Mapipa 12 ya maji yako pale, mifereji yake yote imejaa. Akaita, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ijulikane leo wewe ni Mungu. Yaani watu wajue wewe ni Mungu na kwamba umeamua leo kuwatoa watu kwenye utumwa huu wa Baali. Alipoliita jina la Bwana, moto ukashuka, ukakausha yale maji, ukalamba yale maji yakakauka, ukaanza kuchoma kuni, na ile sadaka ya kuteketezwa ikateketea pale. Eliya ameshinda. Kilichofuata akasema wakamateni, asitoke hata mmoja. Manabii wa Baali wakakamatwa 450, akaenda akawachinja huko, kwamba sasa mlipotosha watu muda mrefu, sasa hukumu ya Mungu inapopita mnahukumiwa kuchinjwa, mfe, muuawe. Na ndio ilivyokuwa inasema Torati. Ukiabudu Mungu mwingine, sheria ilikuwa inataka uuawe. Sheria hiyo imekuja kufutwa na Yesu, kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana huko kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kipindi kile cha Eliya, sheria ya kuwachinja ilikuwepo bado. Mtu akiabudu Mungu mwingine, mtu akifanya uchawi, anastahili kufa. Sasa sheria ile ilikuwepo, lakini ilikuwa haifanyi kazi kwa sababu walio wengi sio wa kuifuata sheria hiyo. Manake kulikuwa na sheria ya Baali na sheria ya Yehova. Sasa maadamu Yehova ameshinda, watu wote wanakubali kuwa sasa huyu ndio Mungu wa kweli aliyejibu kwa moto. Kwa hiyo inabidi wamchinje, wawachinje manabii wa Baali. Waumini wake wanabadilika tu kutoka kwa Mungu Baali kuamini manabii wa Mungu Baali kwenda kuamini nabii wa Mungu Yehova ambaye ni Eliya. Halo? Nataka kuambia nini? Kwamba shetani kama shetani sio kwamba hawezi chochote kabisa. Na ndio maana tuna vita. Tuna vita naye. Vita naye haiviishi. Hata Yesu amekuja hapa duniani hakumuondoa shetani. Alimuacha. Alimuacha. Bado hakumuondoa. Alikuwepo, alimkuta na amemshinda, ameondoka, amemwacha. Na ametuachia sisi tushinde. Shetani bado yupo na bado anafanya kazi, na kuna vitu vinadhihirika. Kuna mtu anaamini yuko Mungu lakini haamini kuwa kuna shetani, haamini kuwa kuna uchawi. Hiyo sio sawa. Kama Mungu yupo, manake na shetani yupo. Kama Mungu yupo na mapepo yapo, majini yapo, na yanafanya kazi. Sio kwamba yamelala tu, yanafanya kazi. Hawa walijiamini kwa sababu ni kawaida yao. Hawezi mtu kukuletea kitu kipya afu akwambia ingia kwenye mashindano ukaingia. Hapana. Ukiona washabiki wa Simba na Yanga wanabishana, wanawekeana na hela, weka 10,000 na mimi naweka 10,000. Hapa Simba anamfunga Yanga. Hapana, Yanga anamfunga Simba. Mpaka wameweka hela, maana yake Simba uwezo wa kumfunga Yanga anao, na Yanga pia uwezo wa kumfunga Simba anao. Ndio maana watu wanawekeana dau hizo. Mtu hawezi kubahatisha kama hana uhakika. Anajua inawezekana. Hawa watu walijua inawezekana. Inawezekana kabisa kufanya mapepo haya yakafanya miujiza. Maana yake kuna mauzauza ya kipepo yanaweza kutokea.
Kuna vitu visivyo vya kawaida vinaweza kutokea, kama vile Mungu wetu anavyoweza kufanya. Kuna mapepo, kuna vitu ambavyo mapepo yanaweza kuvifanya. Halo? Sijui kama kuna naeleweka hapo. Usione kila jambo lisilo la kawaida ukasema hapana, hili shetani hawezi kufanya. Shetani anaweza kufanya hivi. Hii ni Mungu tu. Na shetani kuna vitu anaviweza. Na ndio maana kuna wafuasi wa shetani wapo, hata kama hawajitangazi dhahiri. Kuna wafuasi wa shetani, kuna wafuasi wa majini, na bado wanasema ni Mungu. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda, kuna vitu vingine wanaona kama mganga ameweza kuvifanya, ndio maana kesho anarudi, kesho kutwa anarudi, iwe kwa kweli au kwa kutapeliwa, lakini anaamini kuna kitu kimefanyika. Mimi nimewahi kuwa mganga wa kienyeji, kwa hiyo nina experience ya sehemu zote mbili, kwa Yesu na kwa shetani. Halo, najua kuna vitu vingine mwingine anaaminishwa ambavyo sio vya kweli, mwingine anafanyiwa vitu vya kweli, lakini ili aendelee kudumu katika hivyo awe mfuasi wa shetani pase, aingie mikono, miguu, kichwa na kila kitu, mwili mzima kwa shetani, ili aendelee kunufaika na hayo. Kuna utajiri wa kimapepo upo, na masharti yake yanatakiwa yafuatwe ili mtu aendelee kumiliki mali, bila kuzingatia hizo mali zinamsaidia au hazimsaidii, lakini watu wanaona anazo. Kuna matajiri wana mali zisizowasaidia, lakini watu wanaona wanazo. Yeye ile heshima tu ndio anaitaka, hata kama yeye mwenyewe analala chini haijalishi, lakini watu wanaona na anatembelea kwenye gari ya kifahari. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vinafanyika kweli, shetani anavifanya kabisa. Tukiilikana hili tutakuwa tunaikana hata Biblia. Biblia inaonyesha kuna watu ambao walifanya mambo kishetani. Musa alipotoa fimbo akaitupa ikageuka nyoka, na wale manabii wale nani wachawi wa Farao wakatupa fimbo zikageuka nyoka. Si ni muujiza umefanyika? Yaani ili nyoka kwa nyoka. Kwa hiyo maana yake hakuna bingwa hapo, hakuna mshindi. Lakini shida ni kwamba hakuna aliyeweza kuokota fimbo yake tena. Musa, fimbo ya Musa ikameza yule nyoka wa fimbo, akameza wale nyoka wengine wote, akawameza. Alafu Musa akaokota nyoka wake ikarudi kuwa fimbo. Akamwambia sasa okoteni na nyinyi fimbo zenu. Unaokotea wapi? Maana yake wachawi nao walifanya jambo. Walipoona ametupa, wenyewe hawakukimbia kusema jamani nyoka nyoka. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo sisi huwa tunafanya mara zote. Mara kwa mara huwa tunavifanya hivi. Sio vitu vya ajabu sana, ni vitu vya kawaida. Na wenyewe wakatupa. Maana wamezoea yale mambo. Huyu anatupa na huyu anatupa, huyu anatupa, huyu na huyu anatupa. Nyoka wote wako pale. Baali amekuwa akifanya kazi sana katika jamii ya Mashariki ya Kati. Baali ndio yule yule Mungu ambaye katika Agano Jipya anaitwa Beelzebuli. Yesu alipokuwa akifanya miujiza, wakasema Wayahudi wasemaje? Hiyo miujiza anaifanya kwa jina la Beelzebuli. Maana yake ni kwamba walishazoea kuona kuna miujiza inayotendwa na Beelzebuli. Wasingezusha jambo ambalo hawalijui. Walisema hii ni Beelzebuli. Yesu jibu lake lilikuwa jepesi tu. Hakukanusha, kwa sababu ukikataa wenyewe wanaendelea kusema hivyo. Utakataa mpaka lini? Akasema sawa, kama mimi nafanya muujiza kwa jina la Beelzebuli, watoto wenu wanafanya muujiza kwa jina la nani? Manake Yesu alikuwa na wafuasi ambao ni jamii ile ile. Anazungumzia sasa hawa wengine wanafanya muujiza kwa jina la nani?
Kwa sababu mimi nimekuja nimewafundisha na wenyewe wanafanya. Wakaona ila ni kweli. Na wengine wanafanya, sio yeye peke yake. Sababu issue ni kwamba Yesu alikuwa anasema tu pona. Mwenye ukoma anamwambia takasika. Wewe pepo toka. Hataji jina lolote kwa sababu yeye ndiyo mtoayo mapepo. Hao wengine wanasema kwa jina la Yesu pepo toka. Kwa jina la Yesu pona. Kwa jina la Yesu takasika. Kwa jina la Yesu rudi katika nafasi yako. Kwa jina la Yesu fufuka. Hao wanataja, lakini Yesu akimsikia anamwambia tu jitwike godoro lako uende. Imani yako imekuponya. Anasema hivyo, hasemi tu kwa jina la fulani, hasemi. Ikawatia mashaka. Lakini sasa hawa wanasema kwa jina la Yesu. Hawasemi kwa jina la Beelzebuli, hawasemi kwa jina la Baali kama wale manabii wa Baali wanasema, Baali utusikie. Bila kutaja Baali utusikie, hakitatokea chochote. Baali au Beelzebuli alikuwa anahitaji sifa. Sasa hawa wanasema kwa jina la Yesu, afu mtu anapona. Manake Baali hajapata sifa. Kama angekuwa ni yeye, asingekubali kuponya bila kupata sifa. Halo? Halo? Hakuna mtu anaweza kufanya jambo zuri alafu asisifiwe akaendelea kulifanya. Labda awe analifanya kwa sababu ya kusubiri thawabu za Mungu. Labda analifanya kwa sababu ya Mungu. Lakini kama unafanya mambo mazuri na wewe una uhakika ninayoyafanya ni mazuri, halafu hakuna anayekusifia, huwezi kuendelea. Kama utaendelea, utaendelea kwa sababu unasema labda Mungu ndiye atakayenilipa, au utaendelea kwa sababu una faida katika hiyo kazi unayofanya. Yaani kuna kipato unapata hapo. Lakini kama hakuna unachopata na unafanya, hakuna mtu anakuambia hongera, umefanya vizuri, hauwezi kuendelea. Hakuna binadamu wa hivyo. Hakuna wa hivyo, hayupo. Mimi nimefanya shughuli nyingi sana za kupata kipato na za kujitolea. Lakini pale ninaposema nijitolee, nahitaji watu waniambie hongera. Halo? Oh, asante sana. Yaani tunakushukuru kweli. Unasema yes, kumbe mchango wangu umethaminiwa. Lakini ukifanya, unasema jamani nimefanya hivi na hivi, alafu unaangalia, ah, kumbe ni wewe uliofanya. Ah, sawa. Tulikuwa tunajiuliza nani amefanya, kumbe ni wewe. Ah, basi hamna shida. Lakini ukiangalia huna unachopata, umejitolea. Hakuna mtu anayekuambia hongera. Huwezi kuendelea ise. Huwezi kuendelea. Mwanadamu yeyote anahitaji kufarijiwa, kutiwa moyo, kupongezwa, kusifiwa. Halo? Halo? Au unafanya jambo unamwambia mtu nikufanyie ili, anakwambia sasa utanilipa shilingi ngapi? Unamwambia nikufanyie wewe tena nikulipe mimi? Huwezi kuendelea. Huwezi kuendelea kabisa, huwezi kuendelea. Unahitaji kupongezwa, unahitaji kusifiwa, unahitaji kutiwa moyo kwamba kazi yako ni njema. Hata kama sio njema sana, lakini mtu akufariji angalau kama umekosea leo kidogo, kesho utarekebisha. Hiyo ni sawa sawa. Sasa turudi kwenye nani, kwenye hoja ya msingi. Yesu anasema toka. Wanafunzi wake wanasema kwa jina la Yesu toka. Tofauti hiyo inakuja. Maana yake ikafika mahali hoja hiyo ikawafanya hawa wanaomshutumu Yesu wakaanza kuwa wameelewa. Hata kama ataendelea kushutumu, anashutumu lakini ndani yake akiwa anaiona kazi imefanyika. Kuna mwingine anakulaumu lakini moyoni mwake kunamwambia ila amefanya vizuri. Halo? Anakwambia umefanya vizuri. Na ndio kitu kikubwa sana, mtu akishuhudiwa ndani kuwa umefanya, hiyo inatosha sana Kwamba nafsi yake japo anakushutumu kwamba huna lolote, hufanyi lolote, yani upo tu, hakuna kazi yoyote unayofanya, hakuna jambo lolote unalolijua, lakini akitulia naona lakini hili alifanya, hili alitenda, hili amefanikisha, hili ni yeye kabisa, hili ni yeye kabisa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwarudishe hapo. Kuna mambo ambayo shetani anaweza akayatenda kama muujiza. Tunapozungumza kuhusu vinasaba vya kishetani, tunazungumza vile vitu ambavyo shetani anaweza akavifanya, alafu watu wakasema ni Mungu. Shetani anapenda kusifiwa, yeye kuwa ndio amefanya, lakini kwa sababu yeye ni shetani na watu wote wanajua shetani ni mbaya, anatumia nembo ya Mungu ili apate faida. Nimesema huwezi kuacha kusifiwa kama huna faida ukaendelea. Shetani anapata faida wewe kukuvuna. Kwa hiyo unasema Mungu amefanya. Mtu anaenda kwa mganga anasema, da, nilienda kwa mganga nilikuwa na tatizo hili na hili na hili, namshukuru Mungu ametenda, nimepona. Mungu tena? Hasa namshukuru Mungu. Unajua hata mganga naye anamuomba Mungu. Huo ndio uongo wa mchana mchana. Mimi nimefanya kazi ya uganga wa kienyeji. Mara nyingine nilikuwa nikitaka kuagua namwambia sasa, wewe si una dini eh? Una imani eh? Basi omba kwa dua ya imani yako, kwa dini yako omba. Omba kwa dini yako. Mtu anaomba, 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 anaomba. Akimaliza ndio tunaendelea kufanya uganga. Ili ifike mahali aone kwamba hapa napo kuna Mungu. Asema, yani yule mganga mzuri sana. Ukifika kwanza unaomba. Yaani unafanya maombi kabisa, haikusaidii. Yeye ametafuta tu mtego wa kukutega. Haikusaidii kabisa. Halo? Halo? Ametafuta tu kamtego. Kuna michezo ya uganga ipo. Mimi naijua michezo mingi kweli ya waganga, kwa sababu nimejifunza huko, nilifundishwa kabisa. Mwalimu anakufundisha namna ya kuagua, alafu mwisho anakuambia sasa sikiliza. Kuna wakati mwingine unatakiwa mchezo. Michezo, ucheze michezo. Kivipi? Anakuambia anakuja mgonjwa kwako, ukimwangalia hajarogwa, hajapigwa jini, hajakumbwa na mashetani, lakini anaumwa. Anaumwa. Ofisini kwangu mimi nilipokuwa mganga kienyeji ulikuwa ukosi chloroquine kwa ajili ya malaria. Sababu mgonjwa mwingine anakuja na malaria tu. Nilikuwa ninayo tu, yaani haikosakani, ipo. Vidonge hivyo vipo. Sababu najua dozi ya malaria mtu mzima ni vidonge 10, 4 leo, 4 kesho, 2 kesho kutwa. Malaria imeisha hapo. Dozi imekamilika. Anakuja mtu, anakuja mtaalamu, mtu mwanangu anaumwa, anajua mtoto huyu dozi yake inakuwa ni nusu hapo. Viwili, viwili, kimoja. Mtu mzima 4, 4, 2. Kwa hiyo nilikuwa navyo tu. Akija mtaalamu, yani mtoto wangu amezidiwa ghafla usiku, kimwangalia joto limepanda. Kila ukiangalia dalili zote ni malaria. Huyu mtoto dalili hii ni malaria. Unaambia subiri kidogo. Naita kijana apige nyanga hapo. Chiki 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 chiki. Hey, hey. Hey. Mnaanza hapo mbwembwe nyingi, unajua tu hii malaria. Mwisho wa siku tutaponya malaria tu. Kwa hiyo naambia sasa sikiliza, kabla hatujaanza anza kuomba, omba dua kwa imani yako. Mungu asema, Mungu nisaidie huyu mtoto ukamponye. Mwenyezi Mungu ataomba. Anamaliza, huyu mama angejua hii ni malaria hii. Ngoja tu. Manyanga anapigwa kacha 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 kacha. Imba nyimbo zinapigwa nyimbo pale. Watu nachemka. Alafu chap mganga anaingia ndani kwenda kuandika dawa. Nakuja na vipakti vitatu.
Huwezi kumpa kidonge cha malaria, atashtuka. Kwa hiyo inakuwa imeshasagwa kule vizuri kwa ufundi kabisa. Imekuwa unga umeweka kwenye umefungia na gazeti kipakti kimoja, cha pili, cha kwanza umefunga vidonge viwili, cha pili viwili, cha tatu kimoja. Alafu unaweza ukakuta pakti ni kubwa kubwa kidogo hivi, nimechanganya na vitu vingine vitamu vitamu hivi. Kama glucose na nini. Nimeweka humo, yani humo nimefungasha iko vizuri. Iko sawa. Pengine nimeweka na vidonge viwili viwili vya maumivu, aspirin. Kuna chloroquine na aspirin. Sasa hivi nasema metaceflin na Panadol. Si ilikuwa chloroquine na aspirin. Umeshafungia humo. Alafu unamwambia sasa, unaona, nisikilize kwa makini. Hii pakti hii anakula sasa hivi. Yaani alipigwa jini baya huyu mtoto wako. Ungechelewa dakika 5 tu, ilikuwa haiwezekani tena, angesha kufa. Vipakti vile sagiwa vizuri. Unaambia utampa nani leo, hii hapa kesho, hii kesho kutwa. Hiki kipakti kidogo kesho kutwa, sawa? Usichanganye, utakuwa umeharibu dawa. Ah, sawa. Sasa unaweza kumwambia hii hapa ale sasa hivi. Unaambia sasa hii pakti vyovyote vile atakavyokula ale na uji, anywe maji hivi hivi kavukavu, iwe vyovyote vile, lakini aile. Hakikisha amekula hii vumbi yote hii dawa yote. Ameinywa na nini hiyo sio juu yangu, ni juu yako. Ainywe. Maana unajua ile haitakiwi kupungua, ni dozi ile. Sasa mwingine unaona kabisa amechoka sana. Anaweza kaandaliwa vipakti kama 5 10. Anaandaliwa vingine vimechanganywa vidonge vya maumivu, aspirin. Leo hii tungeweza Panadol. Panadol zimeandaliwa mle. Unaambia hii atakula asubuhi, hii mchana, hii jioni. Ukiona amepona kabisa, basi sitisha. Kwa hiyo unajua kabisa hii ya maumivu. Ya maumivu itamuondolea uchovu, itamuondolea ile hali ya kujisikia mnyonge mnyonge, itamuondolea ile udhaifu dhaifu. Kwa hiyo vidonge vya maumivu anapata. Lakini vyote viko kwenye njia ya poda, imesagwa vizuri na imechanganywa na vitu vitu vingi ili usije ukaiona wala ukahisi harufu. Wala usije ukahisi ladha. Ile ladha utaisikia, lakini utaisikia na ladha zingine zingine. Inachanganywa. Halo. Halo. Kwa hiyo mtoto atalazimishwa kula. Mwingine anamwambia bwana, sasa kama una nini hii amezee hapa hapa. Ananyweshwa ile hapo hapo. Ile pakti moja. Anamwambia sasa umebakiza pakti mbili. Hii kubwa kesho, hii ndogo kesho kutwa. Anameza dozi ya nani ya malaria imeisha, malaria inaisha mwilini. Anasema da, yule mganga kiboko. Na aliniambia dakika 5 tu ningechelewa. Nilikuwa nimepotea. Mwanangu angekufa. Kwa hiyo yani anajisikia fahari kweli. Yani anakuja anamwambia, yani mganga, Mwenyezi Mungu ametuletea wewe hapa. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yani wewe umekuwa mkombozi wetu. Umekuwa mkombozi wetu kabisa yani. Kwa kweli umekuwa mkombozi wetu. Manake kama sio wewe sasa ungefanyaje? Naambia ndio ujue sasa mimi nipo. Anamuhusisha Mungu kuwa ndio amekuleta. Hiyo ni michezo. Na watu wanatukuza. Anajua tatizo lolote linaweza kufanikiwa hapo. Lakini kuna vitu vingine kabisa kweli mtu anakufanyia. Anafanya dawa mtu anakuwa kichaa. Si ni muujiza huo kafanya? Hata kama ameumiza mtu, mtu anakuwa kichaa kabisa. Anarogwa anakuwa kichaa. Mganga kienyeji yeye akatai dili. Huwezi kuja kwa mtumishi wa Mungu ukamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nataka uniombee ili nikienda mimi ni jambazi, nikienda kuiba nisikamatwe. Hiyo haiwezekani. Lakini kwa mganga, awe dili lolote. Unataka kuchukua mume wa mtu, Atakufanyia dawa. Mwenye mke wake akija, nataka nirudishe mke mume wangu, atampa dawa vile vile. Yule aliyemuondoa anamrudisha. Yeye anaangalia tu dili. Halo. Halo. Amri ya kwa mganga ni kama amri za kijeshi. Kwamba amri ya mwisho ndiyo halali. Kile kilichotamkwa mwisho ndiyo halali. Inafuta ile amri ya kwanza. Halo. Huyu anakuja na dili hili na mwingine anakuja na dili hilo hilo. Anamaliza. Anafanya. Na anajua kabisa huyu anayetakiwa kurudi nyumbani, mimi ndio nilifanya dawa aondoke. Na anafanya, anarudi. Yule akija, bwana kaondoka tena, anafanya dawa anaondoka. Huyu bwana kaondoka tena, anafanya dawa anarudi. Mchezo unakuwa ni huo. Na maisha yanaenda. Halo. Halo. Waganga wa kienyeji wana uwezo wa kutengeneza dili hata mtaani kwao, akachafua hali ya hewa, watu wote mkakimbilia kwake.
Akili ya kazi.
Halo. Anatembea na akili zenu. Ana uwezo wa kufukia irizi nyumbani kwako na akaja akaifukua.
Hapo hapo.
Yaani haina chochote tu, anafukia tu kama hapo.
Ingine gunzi tu aliwekewa. Kaambiwa ilizi.
Anaweka irizi hapa, anachimba usiku, anafukia. Alafu anaenda mlangoni pale, anaangusha kinyesi cha hali ya juu.
Sio hali ya chini.
Alafu anaondoka.
Hiyo inaitwa akili ya kazi.
Sasa ukiangalia nyumba ina geti kama hivi. Yaani huyu mtu aliruka fence au aliruka geti. Alafu huyu atakuwa mchawi tu. Kwa sasa unaenda kwa mganga. Mganga, nimekuja. Bwana, nimekuta kinyesi pale nyumba. Ambia, wachawi hao. Umekizoa? Umekizoa sana? Nimekizoa. Ndio kosa sasa kubwa zaidi. Ili atengeneze kesi kubwa zaidi. Yaani chochote utakachokifanya kwako ni kibaya. Anakwambia umekizoa? Hapana, nimekiacha, nitakizoaje sasa? Aya, mpaka saizi. Umeshaharibu. Umeharibu. Umeharibu kabisa.
Ukikiruka ndo kabisa.
Anakwambia umekizoa? Nimekizoa. Kosa, umekizoa. Yaani hapo ndio kabisa unakufa haraka tu. Kwa sababu lengo lake huyo mchawi ni ukizoe. Ukikiacha anakwambia umekiacha mpaka saizi. Saizi ulitakiwa pale ulipokiona tu, ulitakiwa kukiondoa.
Masaa mangapi yamepita hadi sasa hivi?
Hapo unakosa.
Mbuzi wa kutosha.
Nilipokuwa nikifundishwa uganga wa kienyeji, maana mimi nilifundishwa na mwalimu kabisa, nikafundishwa kabisa. Alipokuwa akinifundisha anambia hizi ni mbinu, lazima uwe mjanja, unafanya hivi unafanya. Yani nikacheka sana. Nikasema la, nikamkumbuka baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi ilikuwa ukimuuzi tu, ukifanya kitu ambacho yeye hakielewi elewi, anasema yani watu wengine hivi hivi, wewe mwalimu wako darasani alikuwa mwanamke mwanaume? Yaani ndio anachokimbilia kusema baba. Unaambia kwa nini unasema niambie mwalimu wako darasani alikuwa mwanamke mwanaume? Unaambia walikuwa walimu wengine wa kike wengine. Sasa yule aliyekufundisha wa mwisho, mwalimu wako wa darasa wa mwisho ndio unaondoka, unakuwa raia. Alikuwa mwanaume. Sasa ndio maana huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa, unakuwa chizi hivyo hivyo. Kwa nini sasa? Anasema, si uliko ukiingia hapa unasema huyu mwanaume mwenzangu ataniambia nini huyu? Huyu mwanaume mwenzangu huyu. Sasa siku nyingine ukivuruga anakuambia, wewe mwalimu wako alikuwa mwanamke mwanaume? Unaambia mwanamke. Sasa ndio maana ulikuwa uelewi. Unaangalia unaongea huyu dada. Badala ya kusema mwalimu, sasa huyu dada huyu. Unaangalia sura uwanja wa mwalimu. Unaangalia uwanja wa mwalimu badala ya kusoma. Ndio maana hujaelewa. Wewe ungefundishwa na mwanaume ungeelewa. Unaona? Huyu baba jana sikaria kanaambia. Sasa hapo nilipokuwa nafundishwa uganga nikaanza kumkumbuka baba, akasema da, I say hizi kanini hii mbinu za mzee hizi. Au ndio aliwafundisha hawa nini?
Ise. Mungu ni mwema sana. Lakini tumekuwa tukitapeliwa. Lakini pia tumekuwa tukiumizwa. Mganga ana uwezo wa kukuumiza na yeye huyo huyo anaondoa. Sasa unaona kama ametatua matatizo yako, basi yeye ni mtu anayefaa sana. Watu wengi wanapima kipimo cha kufaa kwa mtu kwa sababu amesaidiwa. Hawajui kwamba sio msaada. Mganga hafanyi kazi bure. Mganga wa kienyeji ana mbinu. Mganga usimwamini hata akikwambia hii kitu nimefanya bure. Anakwambia mimi nimekusaidia tu. Kwani mimi nimepata chochote? Wewe utakachojisikia tu nipe. Hiyo pia nimeifanya. Ya mtu kumwagiza alete ng'ombe. Alafu tunamfukia ng'ombe namwambia kwani mimi nimepata nini? Sijapata chochote. Nimepata nini hapa? Kwa kweli hujapata chochote. Basi utanifikiria. Yaani mtu anakuja na matatizo, anasema mimi nataka nifanye nini, namwambia sasa kwa shughuli zako hizo na mabiashara yako, unapima kwanza kiwango cha fedha alichonacho. Yaani mganga anaangalia una nini. Sio anakuambia lete milioni wakati milioni hujawahi hata kuiona. Yaani hata kuiona mtu anayo ile pale anayo, hujawahi kuiona. Anapokutajia milioni anajua milioni una uwezo nayo. Yaani mganga anakuhoji. Yaani anakuhoji kama anataka kufanya tiba ili ajue vizuri. Akishajua vizuri anakukadiria kwamba huyu nikiagiza kiasi fulani ataleta. Anakwambia wewe kwa biashara zako hizo tutoe kafara kubwa ili ufanye biashara sana. Kafara gani? Anakwambia lete ng'ombe 10 tutawazika wakiwa hai. Unaenda unatafuta ng'ombe. Anajua huyu uwezo wa kununua ng'ombe 10 anao. Si mfanya biashara mkubwa. Unaleta ng'ombe 10, madume makubwa ya ng'ombe na majike makubwa ya ng'ombe, ng'ombe waliokomaa wa kuuzwa kabisa, sio ndama. Ukileta pale anaita vijana, meshawaandaa, nendeni mkachimbe shimo la kuingia ng'ombe 10. Linachimbwa shimo, wanakuja wale ng'ombe wanafungwa miguu ya mbele na ya nyuma, wanafungiwa na kichwa hivi ili asifurukute. Anashushwa ng'ombe mmoja mmoja ndani ya shimo, huku na wewe uliowaleta unashuhudia hivi. Hayo nimeyafanya nikiwa mganga kienyeji, nimeyafanya kabisa. Wanashushwa ng'ombe mmoja mmoja 10. Madume ya ng'ombe yaliyoshiba yanashuka kwenye shimo. Alafu anasema haya, unapiga piga pale dua, unazunguka zunguka pale mikwala mikwala, ukimaliza anambia sasa vijana fukieni. Wanaanza kupiga chepe cha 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 cha. Ng'ombe wanafukiwa. Huku na mtu anaendelea kwa nani? Piga piga dua pale. Ni maneno tu yasiyoeleweka eleweka. Mradi tu usielewe, hujui hata ni lugha gani. Maneno yanaongelewa ongelewa tu hapo. Baada ya kumnani, ukiona sasa ng'ombe wanaanza kufukiwa na mchanga, zimebaki pembe hivi. Wanapiga chepe haraka haraka, wanakuwa wengi, cha cha cha. Fukia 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 haraka haraka. Alafu naambia sasa sikia. Vijana, fukieni kabisa vizuri, mtamwagia na maji, mtashindilia vizuri, mtatukuta kule ofisini. Bwana, twende tukamalizie dawa zingine. Twende ofisini tukamalizie dawa zingine. Tunaondoka. Jamani, mfanye kazi, mshindilie vizuri hapo. Mshindilie vizuri kabisa. Sawa sawa mkuu. Natoka. Tukikata tu kona tu hivi, vijana wanafukua wale ng'ombe, kata kamba, wanapelekwa zizini. Ng'ombe 10 wanapelekwa zizini. Alafu wale vijana kule wamemaliza shughuli zao, wanakuja pale. Bana, tumekuja sasa. Mmeshamaliza? Naambia ndio wale vijana walio nani, walio shinda. Mnadai shilingi ngapi? Anasema ukitufanyia 600,000 tu. 600,000 ya nini bwana? Hiyo nyingi sana, huyu mteja wangu bwana. Yaani huyu hivyo hiyo bei ni sawa, lakini sio kwa watu wengine. Huyu ni wa kwangu, na ndio maana hatukuelewana mapema. Mkiona hatupatani mapema, mjue huyo ni wa kwangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Kwa hiyo msifanye hivyo. Hebu kaeni muongee hivi. Anatoka. Akija basi tupe hata hiyo 5, na hamna 3 nitawapa 3. 3 ipo. Kumbe mlishaelewana 300,000 ndio hela yao. 3 ipo bana.
Mzee sasa unajua tuko wengi. Sawa, kazi zingine si zinakuja. Mtapata tu. Kazi zingine zinakuja. Huyu ndugu yangu mfanyieni hivyo. Sawa basi lete bwana. Naambia hebu wape 300,000. Unahesabu cha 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 cha. Kazi waliofanya ya kuchimba shimo na kufukia.
Ng'ombe wamerudi zizini.
Ng'ombe wale wa vijana hawawahusu. Yaani hawawahusu. Kama kuongezea unaweza ukaongezea kidogo tu kama 100,000, haya bwana nawaongezea hii. Mimi nina ng'ombe 10. Sasa akishamaliza hapo anamwambia sasa unajua kwa sababu mimi nimeona umefanya kazi kubwa, umenunua ng'ombe. Sasa hii dawa hii mimi nakufanyia bure. Bure kabisa. Ila wewe utakavyojisikia wewe unanipa ngapi? Wewe jisikie tu mwenyewe. Kazi nimefanya kubwa. Si unaona ile hela 300,000 uliyotoa, umenipa mimi? Hapana. Umempa nani? Wale vijana. Kazi waliofanya umeiona? Ndio nimeiona. Inastahili 300,000? Ndio. Kwa hiyo mimi nimepata nini? Ha, wewe hujapata lolote. Ubani uliotumia wa kwangu. Haya manukato mengine ni ya kwangu, haya mafusho mengine ni ya kwangu. Vyote hivi ulivyovitumia ni vyote ni vya kwangu mpaka sasa. Mimi sijapata hata 10. Sijapata. Sijapata hata 10. Lakini wewe jisikie vyovyote. Ukiamua unipe shilingi 100, ukiamua unipe 1000, ukiamua unipe 10,000, wewe tu utakavyojisikia. Kwa mtu anajipapasa papasa, unajua nimetoa hela nyingi lakini si haba, chukua 200,000. Sasa lakini nauli unayo? Sijui ukawa umejipukutisha nauli kabisa. Unajua mimi nimetoa bure, wewe ujisikie tu. Anatoa ile. Lakini kumbe una ng'ombe 10. Dawa aliyofanyiwa haihusiani na wale ng'ombe kabisa. Hizo ni mbinu. Ni mbinu. Akili ya kazi. Watu mmeibiwa sana.
Wameibiwa hao.
Yaani mganga wa kienyeji anakuitisha kuku, anachinja yule kuku uliyemnunua wewe. Wewe ndio umenunua kuku, anamchinja, anatoa kucha na unyoya pengine wa mkiani na mmoja hapa shingoni, anavichoma, anaweka kwenye irizi, anakushonea, unaondoka navyo. Sasa kama shida yake ilikuwa nyoya moja na kucha, si angekwambia chinja kuku, niletee kucha mmoja na unyoya mmoja, si biashara imeisha? Kwa nini akuitishe kuku wote wakati kumbe ana shida ya kucha? Kwani kucha ya kuku utashindwa kupata wewe? Si unaenda hata kule wanakochinja huko sokoni wapi wanakochinja kuku, unaambia jamani, nahitaji kucha moja ya jogoo na unyoya mmoja wa mkiani au wa shingoni. Ndio ni hivyo agiza. Lakini mganga anakuagiza kuku mzima,
Ni jogoo kubwa.
jogoo,
La 30,000.
alafu kule hauna unachopata. Yote ile ni ya kwake, supu. Halo? Halo? Huo ndio kutumikishwa na shetani. Shetani lakini anakuwekea mazingira ambayo hutamuona ni shetani. Utaona ni Mungu ameamua kunisaidia kwa upande huu. Na wengine wanasema Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hilo andiko nimewahi kulitafuta kwa muda mrefu sijaliona mpaka leo. La jisaidie na mimi nitakusaidia, hilo sio andiko la Biblia, halimo. Jamani, nayewaambia niliwahi kuwa mganga wa kienyeji Tanga pale. Nilikuwa na ofisi kabisa kubwa yenye wateja wa kutosha na watu wananijua ndani na nje ya nchi. Nimefanya uganga pale, wakati mwingine na hama. Kuna mwingine anakwambia mimi niko mkoa fulani, njoo. Unampigia gharama ya nauli, pesa ya kuacha nyumbani, kila kitu. Unapiga gharama na hela yako, kwa sababu anakuondoa ofisini, hutahudumia wateja wengine, unamhudumia yeye. Na bado ukienda kule unakula vichwa vingine, unakutana na wengine, sio yeye tu. Unamwagua yeye, unakutana na mwingine tena pale. Na wengine na wengine na wengine. Alafu narudi nyumbani. Halo? Halo? Shetani, naposema vinasaba vya shetani, shetani anakuandalia mazingira. Yaani kabisa ni ushetani wa dhahiri. Ila anakuandalia mazingira unaona ni sawa. Kwani mimi nataka kuroga mtu? Mimi sitaki kuroga mtu, mimi naenda tu kutafuta mtoto tu.
Naenda kutafuta mtoto, sitaki kuroga mtu. Kwani mimi naenda kuroga mtu? Mimi siendi kuumiza mtu. Wala mimi ninachokifanya ni kutaka tu mme wangu arudi nyumbani. Basi, kwani hilo ni tatizo? Yaani unahubiriwa mahubiri katika akili yako kwamba hili sio tatizo, ni mme wako arudi nyumbani. Anarudishwa na nani? Na mganga wa kienyeji. Halo. Halo. Baali aliabudiwa na watu ambao wanajua kabisa yuko Mungu Yehova. Wanajua. Waliomwabudu Baali, usifikiri walikuwa hawajui kuna Yehova. Wanajua yupo. Na wakaamua kumwabudu Baali. Waliamini kuna majibu ya haraka haraka. Akiitwa moto unashuka. Ilikuwa ni kawaida yao. Kwa hiyo Elia aliwapa kile walichokizoea, na wenyewe wakasema hii, na wenyewe wakaona ehe, hii sawa sawa. Hii sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hii inafanyika kila siku. Sasa yeye ambaye hajawahi kufanya hivi ndio tuna mashaka naye. Kumbe Elia anamjua Mungu anayemwabudu. Kilichofanya moto usishuke sio kwamba walikosea, sio kwamba kuna taratibu zilikiukwa, hapana. Ni kwa sababu Mungu aliamua kuwaumbua siku hiyo, kwamba nyinyi mna nguvu sawa, lakini hamna nguvu dhidi ya Mungu Yehova. Amina. Leo sitaki kwenda mbali sana kwa sababu leo ni siku ya maombi sana. Leo mtumishi wa Mungu amejipanga kwa ajili ya maombi. Kesho nataka tuchambue kuhusu Baali. Yule Baali aliyeabudiwa kule, tumuone na hapa Tanzania ni nani.
Amen.
Tumuone na hapa Tabora ni nani.
Amen.
Yule Baali wa kipindi kile Israeli, yule anaitwa Beelzebuli wa Yerusalemu, ndiyo nani leo? Iko miungu mingi tunayo hapa kwetu Tanzania. Nitakutajia ni nani na anafanyaje kazi. Utashangaa, inawezekana hata wewe uliwahi kumwabudu, au inawezekana pia unaendelea kumwabudu ila hujui ndio huyu.
Hapo hapo.
Sasa hapo ndio tutakuleta hapa sasa. Tutakuleta hapa hapa Tabora hapa. Unamwabuduje?
Tamu hapo.
Halo? Halo? Unamwabuduje hapo ukiwa Tabora? Kuna watu unakuta nakutana nao wananielezea, akinipa story naona hapa huyu anaabudu miungu kabisa huyu. Huyu anaabudu miungu kabisa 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 kabisa. Kabisa kabisa. Leo nilikuwa na vijana hao, mapasta hawa, kwa tunaongea jambo fulani. Nikasema kuna watu huwa wananunua pombe, lakini ukimwambia ninunulie pombe hawezi kununua. Si ndivyo tulikuwa tunazungumza mchana? Kama kuna watu wananunua kabisa pombe. Wananunua pombe, wananunua ugoro, wananunua vitu yaani vya ovyo kabisa. Lakini ukimwambia ninunulie, anakwambia shindwa pepo. Lakini anavinunua. Katika maisha yake anajikuta ameingia huko. Kuna watu wanaabudu miungu kabisa, lakini ukimwambia wewe unaabudu miungu mtagombana. Yaani unahitaji darasa refu kidogo kumwambia uliwahi kufanya hiki. Alafu kwa hili lilikuwa na maana gani? Ah, ilikuwa na maana hii. Alafu ulipomaliza hiki ukafanya hiki. Ulikuwa na maana gani? Ulipomaliza hiki ulifanya hiki. Ulikuwa na maana gani? Anakuja, hila ni kweli. Naambia sasa pale ndio ulikuwa unaabudu miungu. Anasema aha, kumbe ndio hivyo. Halo. Halo. Kuna vitu vinaingizwa kidogo kidogo. Kuna vingine sio dhambi, yani sio dhambi lakini vinakupeleka kuizoea dhambi. Vinakupeleka, yani sio dhambi. Siku moja nimesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Babati nikiwa na mchungaji mmoja, tumepanda basi moja hivi. Tuko njiani, mchungaji akainuka, akamwambia unaenda wapi? Asema bwana unajua tumesafiri umbali mrefu, tumebanwa hapa. Nikamwambia mchungaji, sasa umebanwa ndio nini? Asubiri kidogo. We konda, konda njoo. Bwana mbona hatuchimbi dawa? Nikamwambia unachimbaje dawa mchungaji? Unachimba dawa ya nini?
Jembe lipo wapi la kuchimbia dawa?
Anasema Ndio lugha sasa, ndio kuchimba dawa. Sasa unachimbia wapi? Dawa anakunywa nani? Sasa hiyo ni lugha tu. Sasa kwa nini usitumie lugha nyingine? Maana yake ni kama kalugha kanazoea hivi, kuchimba dawa, kuchimba dawa. Yaani ndio unaanza taratibu, baadaye mtu akienda anachimba dawa ni kitu cha kawaida kwa sababu ni neno ulilolizoea.
Umeona sasa?
Kwa nini usimwambie nataka kwenda msalani? Kwa nini usimwambie nataka kujisaidia? Japokuwa sio Kiswahili kizuri sana, lakini unapunguza ukali wa maneno. Unasema nataka kujisaidia kwa sababu hakuna mtu anajisaidia. Kusaidia unasaidiwa. Huwezi kujisaidia mwenyewe. Cha kwako huwa unafanya tu. Huwezi kusema najisaidia kupika. Ulishawahi kujisaidia kupika? Ulishawahi kujisaidia kufua? Wewe hujisaidii, unasaidia mtu mwingine. Ni lugha, ni Kiswahili kibaya, lakini kwa maana ya kupunguza ukali wa maneno unaweza ukakitumia kwamba bana, tunataka kujisaidia. Si umeshapunguza ukali wa maneno? Kwa lazima useme kuchimba dawa? Wanaochimba dawa ni watu gani? Sasa wewe unachimbaje dawa ndugu yangu mpendwa? Unaendaje kuchimba dawa? Sasa mimi nikikukuta hapa nikakwambiaje bwana, wewe uliwahi kuchimba dawa? Nasema mimi nimechimba dawa wapi? Unaniambia wewe uliwahi kuchimba dawa wewe. Sasa kesho tutaenda kuangalia huyu Baali anaabudiwaje Tabora.
Mungu Baali.
Sitaki kusema Tanzania, Tabora. Halo? Wapi?
Tabora.
Maana nikisema Tanzania utasema hiyo Moshi huko. Hiyo itakuwa nani? Itakuwa Mtwara. Hapa hapa Tabora. Baali anavyoweza kuabudiwa. Yule Baali tuliomsoma kwenye Biblia.
Sio Nyaishozi.
Amen. Naruhusu maswali mawili tu kama yapo.
Mawili.
Leo ni siku ya maombi. Mawili tu ya kweli kweli, maswali mawili tu kama yapo. Maswali mawili. Hamna swali. Mimi nimemaliza.